This latest dispute involves Kenyan nationals and two U.S. officials who are at a processing center in Johannesburg that was raided by South African officials. They say they found 7 undocumented Kenyans working illegally because they only had tourist visas.
Pana, tuanze tena. Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah. Hapa nataka tupige riba fulani ya 7 Kenyans wamekuwa deported from South Africa. So what's the reason of them being deported is violation of immigration laws za SA. Reason being, walikuwa wanafanya kazi wakiwa on visit visa, of which ikubalishi kufanya kazi. Ulikuwa umekaa kuvisit au kuna kamfanya kazi. So what happened? There is this organization which iko na branch, main iko US, iko na Nairobi kuna branch na South Africa kuna branch. So hii organization ika apply visa, working visa for 32 Kenyans, but zikakuwa denied. Na cheki. So au kuwa denied na still walikuwa wanataka wase kutoka Kenya, specific people, ika process visit visa za wase wa saba waende SA. Walifikaje South Africa? Walifika South Africa through kwenda Zimbabwe, Botswana, alafu wakafika SA. Na hao ni wase wanakuja na visit visa. So wase kufika SA wakaanza kufanyia kazi hii organization wakiwa on visit visas. Hii organization ina deal na ku process, inaitwaje? Ku process refugee visas to the US yao whites wa USA wa SA wenye wanasemanga wanakuwa wanakapitia huko South Africa. So ndio wanafaa processiwa refugee visas waishie huko. So our Kenyans wakapata huko hivyo na wasi wa naitwaje? So our Kenyans wakapatwa huko hivyo through a raid, wakapatwa na wase wa Home Affairs Department, wakakuwa arrested. Plus kulikuwa na wase wengine pia who are Americans, I think two of them, but hao hawakuwa arrested. At last walitoa passport zao wakaprove on wase wa US. Lakini sasa Kenyans juu mlikuwa mmekaa mna visit visa si work visa, inabidi mnashikwa. So hao wase wakabambwa na wakakuwa deported to Kenya. Of which SA wakisema ita bring some diplomatic issues, cause unajua SA inakwanga wameagree na Kenya that ni can't ni free entry visas. Unaona, yes, kutakuwa na hiyo e-visa kwa airport, but hakuna mse yote amekaziwa kuenda. Unaweza enda utembee na urudi. Lakini ukienda kutembea, SA wako very strict siku hizi, hakuna kufanya kazi. Umekuja kutembea ni tourism, we piga visit yako safi, alafu jitoa ishia. Hakuna kazi yote unafaa kufanya because uko on visit visa, it's not a working visa. So wase saba wampelekwa mtaa. And I think kuna wase wengi wenye wanaendanga SA for the same processes. Either umeenda SA kutembea, well, una wako na process kuenda country ingine. Unacheki? How does it work? Unapata kuna msee anaenda huko cause kupewa visa tuseme za kwenda kama other European countries is very easy rather than kuwa mtaa. So unaenda SA una process, unaenda hivyo. So kuna wase huenda kufanya vitu kama hizo. So unapata yeye anasema anaenda SA, but anaenda SA either kutengeneza travel history ama anaenda SA kuprocess wa certain thing, process fulani, alafu ajitoe. Jua to need visa kuingia SA. Na unapata it's easier kupewa visa ya country zingine ukiwa SA than kuwa Kenya. Nimesikia wase kadhaa wamefanya hivyo, na wase huenda wanapewa visa zao, kuna wapata wamejitoa. But hiyo before SA wako this strict. Seems like saa hizi wako strict sana na wase. Juu kutoka kitambo nimesikia wase wanaenda South Africa, anachangamka na survive chini ya maji na anapata anaingiza alafu anajitoa. Nacheki. So these processes, it happens so much that unapatanga watu wako willing kwenda country nyingine kuprocess hizi mavisas. Tuseme saa hizi kama vile US imeban I think around 39 countries hawezi wape visa.
Na kuna so many African countries kwa hiyo list. I think 20 of them ni African countries wenye totally wamekuwa banned, hawezi pewa visa. Lakini unapata Kenya sisi tunaweza pewa visa ya kwenda US. Yes, watakuwa wametuwekea restrictions, but unapata if ume kila kitu, the requirements, ume fulfill the requirements, then the restrictions zinakuwa ziko strict sana kwako juu uko na all the requirements. So unapata msee anaweza toka TZ akuje Kenya kuprocess process ya kwenda US. Juu by the way TZ imeadiwa kwa hiyo list. So msee akikam Kenya anaprocessiwa, anaenda. So unapata the same thing, Kenyans huenda country ingine, unaprocessiwa, unaenda the next country. I don't know if I should say any, fuck it. Tuseme kama a friend of mine ako Germany. So best wangu wa Germany alikuwa ananiambia niende country fulani, hiyo country nilikuwa naitaje? Ka country fulani fani fani hapo, that I should go there juu nikienda Germany direct sitapata visa ya kwenda Germany direct, but nitapata visa ya kwenda aka country. Nacheki. Alafu nikifika kwa hii country ni travel hadi kwa border ya hii country na Germany. And then nikiwa hapo nitupe passport zangu na ID. Ni make sure nimeingia Germany bila anything. Niende ni request for refugee. Naona niseme oh, niko nataka kumadwa nini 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 nini, passport zangu hata zishaibiwa nini. Nipeane tu story. Nilikuwa nipelekwa na rada, nikifika hapo nitapeana story gani? So nikamuuliza, what's the requirement nikishafika Germany? Kaniambia ukishafika Germany huwezi fanya kazi. Unaona, una need processiwa hiyo refugee status yako. Na for the meantime unaweza soma, lakini kwanza utaanza kusoma na Kigerman. Juu everything wao wanaongea German, science iko in German, huwezi fanya kazi kama uongee Kigerman. Ni watu kidogo sana wanaongea Kizungu. Kaambia okay, hiyo na need how long? Na need 6 months ya kusoma. Na ni free. Gava wanakupea do ya upkeep kidogo na I think wanakupea hostel ya kuishi. Mi nikafikiria hiyo story nikaona, country nyingine niende nitupe documents. Alafu niingie nikae, akaniambia utakaa for some time, but if unaweza pata mzungu huku ama mama ama dem muoane ni easy. But akaniambia but mkioana mademu wengi utaka kupata mtoi hapo ndio utakuwa unatoboka juu umepata status, so utakuwa unanitobokea, na pia gava ya huko upe ya mama mtoto do fulani, na pia wewe kama baba mtoto unapeana do fulani. So tena akaniambia hiyo nayo iko na shida yake juu ukishafanya hivyo do inaendaga ikiincrease do nafaa utoe kwa mtoto. Nikafikiria nikamwambia hakuna njia ingine nisipotuma tupa documents na nini. Nikaniambia zizi probably hiyo ndio the easiest way ndio kuja uoe haraka haraka. Mimi nikamwambia jo, mi hiyo story sidai. It will inge cost some couple of money, but mimi nikakuwa like mimi sidai hiyo story. Hii story niende mahali nikae nikijificha, uwe ni bambi. Juu sioni reason niende nijifiche fiche. If haiwezi kuwa ni kitu legit. Come, kuna permit, kuna resident permit, kuna work permit, unapewa unaanza kazi. Mi wana ni struggle sana, nitajificha hadi lini? Na sitaki kushinda nikijificha. Mi nataka nitokee tokee huko nje na nini. Na nikuwe comfortable nikikaa mahali, naweza tembea usiku, naweza tembea anytime. Nikiitishwa ID, nikiitishwa nini, naweza toa. Lakini nikienda country kujificha unapata ni ngumu. So example tuseme huku ni Qatar. Huku bila ID ni tricky sana. Saa zingine unapatanga hata natoka nje, tuseme naenda shop, nitabeba ID yangu. Juu nitakuwa natembea kwenda shop, karao tu wasimame waniambie ni aje? Hebu ID. Unampea ID kona scan bar, anaiscan, anaona iko valid kila kitu, anakwambia ni sawa. Nacheki. Sasa iko hivyo, that means msichana ID hawezi toka. Huwezi tembea freely. Utakuwa unajificha jioni ndio unataka kutokea senyenye. Msee unaweza mspot kwa mbali kuwa rada na gari ya makarao na wao wakose kukuspot. Unaona utakuwa always doji doji. Ndio maana unapatanga usiku makarao ni wengi juu wase wana IDs utoke usiku sana. So unapata wase unakuja tuseme umekaa job ya keja, ukakaa kwa nyumba unahepa. Msee anakuadvise potea, wamekukazia we potea, kama utafanya hivi kuna majob huku nje sijui nini, utapata dopoa. Of which nasikianga wengi msee huku amedanganywa. Ukitoka tu hivi anaanza kukunukia. Na sasa tuseme umetoroka kwa keja, Huku utawekewa fine ya runaway. Runaway, that means hata ukipewa ID leo iko valid for the next one year, ama tuseme the next 2 years, tuseme one year, the next one year umepotea. Yes, hii ID unaweza survive nayo, but ukipotea leo, next week so na makarao wachukua ID yako wa scan, uone imewekwa runaway, unabebwa saa hiyo hiyo. Hiyo runaway inakuanga sijui fine 10 ama 15K, ni do mob za huko. So uko na hiyo fine na umeshikwa, alafu wakurudishe mtaa. Huwezi jua time period yenye utasurvive hapa nje. Unaweza kaa for long ama unaweza kosa kukaa for long. Huu matter. Juu unaweza enda place umeenda kukutokea vurugu, makarao wakam, kila mtu anaambianga ID ID. Ah, wewe uko na runaway, ingia hapa. Hakuna shit yote unaweza do. Utarudishwa tu mtaa. So unapata kupotea ati nikam niko huku niende out of status, nishinde nikijificha ni ngumu. Inakuanga tricky. The probability ni itasimamishwa na makarao inakuanga ni chini kidogo. Najua pia makarao kuangalia. Unapatanga mostly ni venye nime notice mostly nikipatana na makarao wenye si wa Afrika lazima nitaitishwa. Nikipatana na makarao wenye ni wa Afrika naweza angukia wakose kuniitisha ama waniitishe. Kama kuna siku siko na ID. So hii nilikuwa tu nimekam nilikuwa tafuta job. So this time nikitafuta job nikaenda place fulani, ilikuwa Thursday jioni hivi. So hii Thursday afternoon mi natafuta job. So mi hii Thursday simati ni afternoon, hata sitaki kutulia, naenda office to office. So kwenda kuvuka place fulani, kuna Wahindi wa Bangali walikuwa wamekaa kwa kanyasi hapo. So makarao wakakam wakaanza kuwarudishia hapo around, wanaambia kujeni hapa nyinyi watoto wenye ID. Naona makarao wamekaa wakiwa wawili. So mimi natembea ile side ya barabara, wao kwa hii side. So huyu karao mmoja, si hawa, huyu mmoja na handle hawa, si huyu mmoja akaanza kuniita. Nasikia hey, hey. Sasa hiyo mimi najifanya hata sisikii, sisikii, naenda juu najua sina ID, lakini visa iko sawa, but sina ID. I think visa pia ilikuwa ime expire na sina ID. So niko sure makarao anaweza nibeba. Ninajifanya sisikii. Huyo karao kaniamulia. Kajua wewe unajifanya usikii, kavuka barabara. So nikijifanya yeye kaambia, "Hey, stop." Nikusimama nikaangalia, nikamwambia pole pole, sikuwa najua ni mimi naita, ni aje. Kaniuliza mbona nakuita unajifanya unisikii. Nikamwambia pole. Mind yangu ilikuwa mbali. Niambie kama kawaida, leta ID. Wewe nikajua hapa ni ngori. Lakini alikuwa Msudani. Nikamwambia tu bro, sina ID, bado haijatoka, natafuta job. Kaniambia leta visa. Unajua lazima wakuitishe kitu tuoneshe unafaa umekaa hapa for how long. So hii ndio nataka kudetermine if umekaa kidogo ama sana bila ID. So akaniambia leta passport copy na visa. Haya, nikamtolea, nilikuwa nazo kwa mfuko, nikampatia. Kaniambia visa yako imeexpire, nikamwambia ni imeexpire, natafuta tafuta job nichekiniaje. Kaniambia sawa. Kaniambia nimekupea wiki upate job. So unajua hiyo ni kuniambia leo si mimi nitakubamba, lakini mtu mwingine atakuangukia in less than a week. Probability ni utashika ukizurura huku huku kwa streets, it's very high. Juu unatafuta job. Nikamwambia haina mambo, nitachangamka hiyo story. Akaniambia ya fiti, enda na next time sijifanye usikii. Nikamwambia ni mind yangu ilikuwa mbali. Akacha tu nimeishia. So that shows that if since then till now nimeitishwa ID mara mingi, kama huku survive bila ID inakuwa ni ngumu. Utaishi kutokea jioni, na hiyo jioni pia unaenda places, ukienda place unaomba vurugu isitokee. Juu vurugu itokea makarao wakam. Na pia kitu ingine huku usipatane na roadblock. The probability tuseme usiku most usiku naweza, there is a week nikiwa naenda works daily usiku kuna roadblock daily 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 daily. Na kitu tricky ni wanaweka hiyo roadblock place, huwezi piga U-turn, hakuna taa, hakuna vile utarudi nyuma, lazima uende through hiyo road, hiyo nini roadblock. So kila siku tuko tunaenda, leo tunapata hii side, kesho tunapata hii side, kesho tunapata mbele nyuma. Sasa unajua unafikiria wanakonga kwa ile bridge leo unapata wako tu hapo, ukipiga U-turn ndio makarao, wako tu hapa kwa hii kona ndio makarao. Na daily lazima ID ID ti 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 ti. Ikiwa na kitu shuka, ingia hapa. Na wataki story mingi, naenda usi ingia hapa. So na shuka unaingia hapo. So history ya fall out of status, sidhani mtu hawezangi kusurvive for long. Hawezangi kusurvive for long. Tuseme hata kama saa hizi US vile naona ICE wana Wanashika wasee. If at all nipate ati niende huko, nimepata chance niende and I fall out of status, inaweza kuwa nikiangalia sioni vile na make sense. Nitaishi kujificha hadi lini? Najificha wapi huku kwenye hakuna bills za kulipa? Lazima tu at a point utachangamka. Ukienda kuchangamka, ukienda majob wakam ni ngori, ukidrive wakam ni ngori. Kitu kifanyika tu unakaa huko comfortable, always uko in panic. Ukiona msee unafikiria, na huyo si karao. Hata ukiona makarao tu unaingiza tu maji. So sometimes anyway, that is it. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Peace, see you.
Imewafurusha Wakenya 7 waliokamatwa jijini Johannesburg kwa madai ya kufanya kazi ya kuwasaidia wazungu nchini humo kuelekea Marekani. Saba hao wanadaiwa kuingia Afrika Kusini kama watalii, ila walipatikana katika kituo cha kuwasaidia wale wanaodaiwa kulengwa kutokana na rangi yao. Idara ya uhamiaji taifa hilo imesema saba hao walikuwa wametuma ombi la kufanya kazi, ila ombi lao lilitakiwa ama lilikataliwa katika kile kinaonekana kuwa tofauti kati ya Marekani na Afrika Kusini. Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari Jumatano, idara ya uhamiaji Afrika Kusini ilisema kupitia ushirikiano na idara za kiusalama ilifanya operesheni iliyowalenga raia wa kigeni waliokuwa wakifanya kazi kinyume na sheria. Ni wakati wa operesheni hiyo ambapo Wakenya 7 walikamatwa katika kituo cha kuwatolea stakabadhi za usafiri raia wa Afrika Kusini na wanaotaka kuhamia Marekani kutokana na madai kuwa wanalengwa kutokana na rangi yao, makosa yao yakiwa ni kukosa stakabadhi za kufanya kazi nchini humo.
During the operation, 7 Kenyan nationals were discovered engaging in work despite only being in possession of tourist visas, in clear violation of their conditions of entry into the country. They were arrested and issued with deportation orders and will be prohibited from entering South Africa again for a 5-year period.
Saba hao wanaaminika kuwa miongoni mwa Wakenya ambao idara ya Marekani ilikuwa imeomba serikali ya Afrika Kusini kuwapa stakabadhi za kufanya kazi ili kusaidia wakimbizi wazungu waliotaka kuondoka na kuelekea Marekani. Mpango unaoendeshwa na shirika la RSC Afrika ambalo husaidia katika masuala ya wakimbizi.
No US officials were arrested in the process. The operation was not conducted at a diplomatic site and no members of the public or prospective refugees were harassed.
Wakitetea hatua hiyo, idara ya uhamiaji Afrika Kusini imesema kwa miezi 18 imekuwa ikiendeleza operesheni kama hizo zinazolenga kukabiliana na wahamiaji haramu. Kukamatwa kwa Wakenya 7 waliokuwa wakifanya kazi katika kituo cha kuwasaidia wakimbizi kuelekea Marekani imefufua tofauti kati ya Marekani na Afrika Kusini. Serikali ya Rais Cyril Ramaphosa imekana madai ya Marekani kuwa wazungu walioko Afrika Kusini wanalengwa, kudhulumiwa na hata kuuawa, ikisema taarifa hizo ni za uongo na hazina msingi. Idara ya uhamiaji Afrika Kusini imesema imezungumza na serikali za Kenya na Marekani kuhusiana na kufurushwa kwa saba hao. Serikali ya Kenya bado haijatoa taarifa kuhusiana na swala hilo.
And just put this on, it's right behind you.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.